ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kurogwa. Inategemea mchawi ametaka kukuroga nini. Wataalamu wanaelezea kullama habbat rihu zada taathiruhu, upepo unapoongeza spidi ndipo matatizo huongezeka. Upepo ukitulia matatizo yanatulia kidogo. Kama ulitumia dawa ya uongo na ukweli, unaweza ukadhani ya kwamba dawa hiyo imekusaidia, kumbe maskini ya Mungu ni uchawi umefungamanishwa na kuvuma kwa upepo. Upepo ukitulia, tatizo kidogo linatulia. Sasa kukurogoroa kutokana na matatizo haya, lazima upate mtaalamu kweli kweli ambaye ana uwezo kweli kweli wa kukutibia na tatizo likaondoka. Sasa mtu ambaye amerogwa kwa tabia ya hewa na uchawi ukawekwa angani, yeye mara nyingi ndoto zitakazokuwa zinamwijia atakuwa anaota anaporomoka min makani murtafia, kutoka sehemu za juu. Anaota anaporomoka kutoka ghorofani au kutoka mlimani au kutoka kwenye mti. Tena wakati mwingine akifika karibia na chini, yuko kwenye ndoto, anashtuka. Pale anaposhtuka, kumbe ndiyo kwanza anaporomoka kutoka kitandani kuanguka chini. Uchawi wa mionzi huu ulioambatanishwa na tabia ya hewa. Anaweza akawa anaota anapaa. Kuota unapaa kuna namna mbili. Ukiota unapaa kwa upana kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, ni kuhama maisha fulani kwenda maisha mengine. Lakini ukiona unapaa tu hautoki hatua kwenda hatua nyingine, ina maana tayari wewe umeathiriwa na uchawi wa mionzi ulioambatanishwa na tabia ya anga, tabia ya hewa. Na hii ni hatari sana. Lakini mchawi anaweza akauzika uchawi fi mushtaalatin nar, sehemu ambayo moto unawashwa. Zamani uchawi ulikuwa unazikwa kwenye mafiga, sehemu ambayo ana uhakika watu watapika kila siku, na akikosa sehemu ambayo inawashwa moto kila siku, yeye mwenyewe atazika mahala na juu yake atakuwa ana kazi ya kuchochea moto. Wataalamu wanasema kullama zadati naru shidda zada taathiruhu, kila moto unapoongeza spidi, lile joto linapokuwa kali na ule uchawi na wenyewe ukapata joto, ndipo matatizo ya yule aliyerogwa pia huwa yanaongezeka. Lakini ni uchawi ambao hauko ndani ya mwili, uko nje kabisa ya mwili. Sasa ukinywa dawa, ukajifukiza dawa, ukajipaka dawa, ukaoga dawa, usijidanganye kwamba dawa zile mubashara zinakwenda kupambana na tatizo. Tatizo haliko ndani ya mwili, tatizo liko nje ya mwili. Watu wanarogwa sana aina hizi za uchawi. Lakini mchawi anaweza kuambatanisha uchawi na tabia ya udongo, na mara nyingi udongo anaoutumia ni udongo wa makaburini, anakwenda kuzika makaburini. Inategemea anakwenda kuzika kwenye kaburi la nani. Yapo makaburi ya watu waliokufa kwa kujinyonga, yapo makaburi ya watu waliokufa kwa ajali, yapo makaburi ya watu waliokufa kwa sababu tu za ulevi. Sasa yeye anataka akuroge nini? Kama ni ajali, anakwenda kuzika kwenye kaburi la yule aliyokufa kwa ajali. Kama ni ulevi, anakwenda kuzika kwenye kaburi la yule aliyokufa kwa ulevi. Ndiyo maana kuna uchawi unaoitwa asihiru tusabibu suul akhlaqi, uchawi unaosababisha tabia mbaya. Yaani mtu anarogwa kazi yake yeye kulewa mpaka atakufa kupitia ulevi, au ni uzinifu, malaya, pepo la ngono hilo, mpaka matatizo, kifo chake kinatokana na uzinifu. Wanakwenda kuzika kwenye makaburi ya wale walokufa kwa matatizo hayo. Kuna mwingine yani mwanamke tu anajinyonga kwa sababu ya mwanamke tu, sio akili yake bana, alirogwa na ule uchawi ukazikwa kwenye kaburi la yule aliyekufa kwa kujinyonga, akanuizwa hivyo, akaapiziwa hivyo.
Kwa hiyo lazima fikra zake zitakuwa ni za kujiuaua tu. Kidogo kakorofishwa na mwanamke, kenda kuchukua kamba kajinyonga, na mambo mengine yanayotaalaki na afya au maisha. Anaweza akaazika kwenye kaburi kutaka kukuroga pale. Sasa huwa unahudhuria ule mzimu wa kichawi unaotumikia uchawi wa makaburini. Utaibua mionzi na kuielekeza moja kwa moja kwako wewe, kisha kufika tayari na tatizo limeshakufika. Na wewe ambaye umerogwa uchawi wa aina hii, mara zote ndoto zitakazokuwa zinakuijia utakuwa unaota ukiwa makaburini, wakati mwingine unaota ukiwa misibani, unaota umebeba jeneza, unaota unaosha maiti, wakati mwingine unajiotea wewe mwenyewe umekufa. Ndoto za vifo vifo, misiba misiba, za makaburini makaburini ndizo zitakazokuwa zinakutokezea sana. Sasa ili kupambana na uchawi wa aina hii ni dua, kwa sababu anayeombwa ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayeombwa ni Mwenyezi Mungu. Hivi Mwenyezi Mungu kuna jambo linalomshinda? Hakuna jambo linalomshinda Mwenyezi Mungu bwana. Yeye mwenyewe kasema, uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Ma kana Allahu liyaftaha baba duai wa yughliqa baba al-ijaba. Haiwezekani Mungu afungue mlango wa dua kisha aufunge mlango wa majibu. Kuna dua zikisomwa bwana, uchawi wa mionzi lazima uondoke, utake usitake. Moja ya dua ni hii dua tunayokwenda kuifanya tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2024. Itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 1 asubuhi, dua inakwenda kukoma saa 7 mchana. Itakuwa ni Ramadhani 27. Yaani zitakuwa zimebaki siku 2 au 3 mwezi wa Ramadhani kumalizika. Ni dua inayosomwa kwenye kumi la mwisho. Mtu asije akadhani tunavizia sikukuu. Kwenye kumi la mwisho, kumi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndiyo itku minan nari, ndiyo kumi ambalo Mwenyezi Mungu anayaacha huru mashingo ya watu ambao ilithibitika kuingia motoni. Na sisi tunamuomba Allah atuache huru na utumwa wa kichawi, atuache huru na utumwa wa mashaitani, atuache huru na hasadi pamoja na vijicho. Kumi la mwisho hilo bana. Tena kama asubuhi ya leo hivi tutaamkia kwenye dua, usiku wake itakuwa ndio siku ambayo inatafutwa Lailatul Qadri. Na ninamngojea Mkongomani atakuja hapa. Kuna utaratibu maalumu, maana anaingia leo kwenye mida ya saa 8 hivi. Kuna utaratibu maalumu ataueleza yeye ya wale watakaoshiriki usiku wa Lailatul Qadri. Kushiriki kama utaweza kuja, lakini kama ni mke wa mtu utazuiliwa, utashiriki kwa kuweka jina lako. Yani ile 27 usiku ambapo ndio mchana wake itakuwa ni Ramadhani 27, kuna namna ya kushiriki ile siku ya kuamkia dua. Utaratibu atautoa yeye. Siwezi kila kitu kuzungumza mimi. Mimi nina nafasi yangu ya kuzungumza. Na wageni hao wanakuja kwa lengo la kushiriki dua ya tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2024. Wataingia leo, tusemeni inshallah. Inshallah. Kwa hiyo magharibi itakuwa imeingia Ramadhani 27, ambapo ndani yake kwa mafundisho ya Mtume ndio kuna Lailatul Qadri, kuna usiku wenye cheo, usiku ambao Mwenyezi Mungu anasema khairum min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Yaani usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 maana ni miaka 83 hivyo. Sasa usikose kuanzia ule usiku, kushiriki kuanzia ule usiku usikose, na asubuhi yake uweze kufika hapa sasa kwenye dua yenyewe. Kwa ndio sababu ya kuweka sisi Mwisho wa Ramadhani kwa ajili tupate hiyo kitu kuwasaidia watu. Na moja ya yale mambo ambayo tunakwenda kupambana nayo, vita tunayokwenda kupambana nayo ni kuondosha uchawi wa mionzi na aina zote za uchawi kupitia usiku huo na kupitia kumi la mwisho. Dua tutakayoisoma tarehe 7 ni dua inayoitwa Duaul Qur'aniya. Kwa nini imeitwa Duaul Qur'aniya? Kwa sababu tumeisoma Qur'ani mara 21. Ninapozungumza ya kwamba tumeisoma Qur'ani mara 21, ina maana tulianza mwanzo wa mashafu mpaka mwisho wa mashafu, kisha tukarudia tena mwanzo wa mashafu mpaka mwisho wa mashafu, tukafanya hivyo mara 21. Imetuchukua mwaka mzima, lakini wakati tunasoma tunaweka nia ya kwamba khutba ya visomo hivi itafanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kumi la mwisho, kumi ambalo hutarajiwa ndani yake kupatikana Lailatul Qadri. Sasa ni mganga gani ambaye unaweza ukamwendea akusomee mashafu 21 halafu pia aandae kwenye kumi la mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kusoma khutba yake? Hayupo. Kituo hiki kioneni kama vile kenzi, kitu chenye thamani, mukilee, kwa sababu ni mambo mazuri yanafanyika, tena ya uhakika. Na ndio maana utaona hata spichi zetu hizi zinafuatiliwa na watu kupitia TikTok. TikTok ni ya ulimwengu mzima, na tunapomaliza speech tunatazama watu waliotufuatilia ni zaidi ya 1000. Lakini pia speech hizi zinafuatiliwa kupitia YouTube, na tunapomaliza tu speech zetu tukitazama watu waliotufuatilia ni zaidi ya 700. Kwa kama ni maneno ya urongo huwezi kuzungumza na ukitazamwa na wataalamu. Tena wengine wanaweza wakawa wanakuzidi wewe kiilmu. Kwa hiyo ina maana ni mambo ya uhakika haya, hakuna bla bla katika hili. Ni wewe mwenyewe kushiriki vizuri tu, bidhati alqalbi wal ikhlasi niyya, kwa dhati ya moyo wako na kuitakasa nia yako, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukuondolea hayo matatizo. Kwa hiyo inaitwa Duaul Qur'aniya, imetanguliwa na Qur'ani 21. Sasa siku hiyo itasomwa hutuba yake. Yani tunatawasali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'ani 21 hizo zilizosomwa. Qur'ani ambayo ina sura 114 zote tumezisoma tena mara 21. Sura 110 na ngapi? 14. Qur'ani ambayo ina aya 6236 na aya zote hizo tumezisoma kwa kuzirudia mara 21. Qur'ani ambayo ina maneno 76,440, maneno haya tumeyasoma kwa kuyarudia mara 21. Qur'ani ambayo ina herufi 322,373, herufi hizi tumezirudia mara 21. Yani 322,373 mara 21 unapata hesabu gani? Sasa ukishiriki vizuri kweli unaweza ukakosa majibu yako bana? Huwezi kukosa majibu bana, lazima utapata majibu. Lakini siku hiyo tutakuwa na misahafu hapa. Kabla ya dua kila mmoja atashika msahafu. Si kwa sababu dua hii imetanguliwa na kusomwa Qur'ani 21, na wewe unatawasali kwa Mungu atatue shida yako kupitia Qur'ani. Kwa hiyo utaushika msahafu, kila mmoja atashika msahafu, tunayo ya kutosha. Utakapokuwa umeshika msahafu utatamkishwa maneno, lazima utamkishwe maneno. Maneno haya yanakuja kwa lugha ya Kiarabu, lakini wewe utatamkishwa kwa lugha ya Kiswahili huku umeushika msahafu. Utasema hadha kalamu rabbina wa sifatu rabbina, Haya niliyoyashika ni maneno ya Mola wetu na ni sifa za Mola wetu. Rabbana amanna bima anzalta, Mola wetu tumeamini kile ulichokiteremsha. Wattaba'ana rasula, na tumemfuata mtume. Faktubna ma'a shahidin, tuandike pamoja na watu mashahidi. Wabilhaqi anzalnahu wabilhaqi nazala, tunakuomba kwa haki ya ulichokiteremsha na kwa haki ya kile kilichoteremka. Allahumma a'zim fihi raghabatana, e Mwenyezi Mungu tunakuomba yakuze ndani yake mapenzi yetu kupitia hii Qur'an. Waj'alhu nura absarina, na uifanye hii Qur'ani iwe ni nuru ya macho yetu. Wa shifaa sudurina, na iwe ni ponyo la maradhi yaliyoko katika vifua vyetu. Allahumma antiq bihi lisanana, e Mwenyezi Mungu tunakuomba zitamkishe ndimi zetu hiyo kwa hiyo Qur'ani. Wazayin bihi suwarana, na uzipambe kwa hiyo Qur'ani sura zetu. Wajammil bihi ujuhana, na uzipendezeshe sura zetu. Wa ajsadana, na viwiliwili vyetu. Warzuqna tilawatahu, na uturuzuku kuisoma hiyo Qur'ani bighairi riyai wala sum'a, pasina kuwaonyesha watu au kuwasikilizisha watu, kwa sababu unaweza ukaisoma Qur'ani kwa kuwaonyesha watu wakuone na wewe waisoma, au kuwasikilizisha watu, isiwe hivyo. Wa aghnina ala ta'atika, na utusaidie juu ya taa yako, ana al-laili wa atrafa an-nahari, katika vipindi vya usiku na vipindi vya mchana. Waj'alhu hujjatan lana, na uifanye hiyo Qur'ani ni hoja ya kututetea sisi. Wala taj'alhu hujjatan alaina, wala usiifanye hiyo Qur'ani kuwa ni hoja ya kutuangamiza. Wanabihina min naumatil ghafilin, na tunakuomba utuzindue kutoka katika usingizi wa kughafilika, kabla almauti, kabla ya kufa, birahmatika ya arhamar rahimin. Haya maneno utatamkishwa huku umeishika nini? Ulishawahi kuona wapi umesomewa dua kama hiyo? Ni hapa tu bwana. Jana nilisema dua hii mimi nimewahi kuifanya nilipokuwa Imarati, Abu Dhabi kule. Tanzania sijawahi kufanya kwa sababu ina taklifa kubwa, sio kwamba tunashindwa kufanya. Wewe ni dua ambayo inaandaliwa mwaka mzima, na mwingine akiandaa dua kama hii atajifanyia mwenyewe. Sikutaka na watu wengine wapate, lakini leo sisi tunataka na nyinyi mfanye nini? Mpate. Baada ya kuwa umesema maneno haya, msahafu utaweka chini, utanuia shida zako sasa unazotaka Mwenyezi Mungu akutatulie. Hii ndiyo Qur'ani bana, tibiana likulli shay, ufafanuzi wa kila kitu, ufumbuzi wa kila tatizo. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema, man lam yashfihi al-Qur'anu fala shafahu Allah, asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza ikamponya huyo hawezi kuponywa na Allah. Wa man lam yakfihi fala kafahu Allah, na asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumtosha yule hawezi kutoshelezwa na Allah. Kwa hiyo lazima tuamini tarehe 7 Qur'ani inatuponya. Tuamini Qur'ani itatutosheleza kwa matatizo tulionayo, tusemeni inshallah. Sasa dua itasomwa, naeleza kidogo kidogo kadri siku zinavyokwenda nitazidi kutanua kidogo, kwa sababu muda unakuwa hautoshi. Naeleza kidogo kidogo, vipengele vipengele, na ndio maana tukasema ni muhimu kadri. Lakini dua hii jamani, kama kawaida yetu sisi, lazima iambatane na uzinduzi wa dawa. Kuna dawa inayoitwa Fetise Preto Oil. Haya ni mafuta ya Fetise Preto. Fetise Preto imegawanyika katika sehemu tatu kama sio nne. Kuna Fetise Preto poda ya unga hiyo, lakini kuna Fetise Preto syrup, lakini kuna Fetise Preto oil. Tuliwahi kuitoa Fetise Preto syrup ya maji hivi, ilipendwa sana na ilisaidia sana na ilifanya vizuri. Sasa mafuta ndio usiseme tutatoa Fetise Preto oil, na ndio nikasema lazima nipate uhakika yule ambaye atafika yatafika kweli mafuta, lakini nimehakikishiwa wako Shinyanga wanaweza wakaingia. Kwa hiyo ni Fetise Preto oil.
Mafuta haya yanatokana na mti wa Feitiço Preto, na huu mti haupatikani sehemu nyingine yoyote duniani isipokuwa Msumbiji. Tena inapatikana huko Msumbiji sehemu moja tu, kwenye mlima unaoitwa Mlima Riko. Na ukitaka kujua kwamba mlima huu upo na miti hii ipo, kwa wale wanaotumia smartphone, ingia Google, andika Mlima Rito, Mlima Riko, Mlima Riko. Huko ndio kunapatikana ile miti ya Feitiço Preto. Na juu ya huo mlima kuna msitu unaoitwa msitu wa mvua. Ni hatari, huwezi kuufananisha hata na msitu wa Amazon, huwezi kufananisha. Sasa juu ya mlima huo kuna msitu wa mvua, na huko ndio kuna miti inayoitwa Feitiço Preto. Kuna wakati upepo huwa unavuma unapiga kwenye hiyo miti, huwa kunatoka mlio mluzi kama vile filimbi hivi au zumari. Kuna kila zinasema wanyama wote huwa wanakusanyika pale na huwa hawafanyiani uadui. Sisi tumezoea simba anaweza akamla swala, akamla twiga, lakini wanyama wanapokusanyika pale huwa hawafanyiani uadui. Lakini kuna kila nyingine huwa wanatawanyika na kukimbia. Huu ni mti wa maajabu. Pana siri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekeza kwenye mti huu. Yamekamuliwa mafuta yake, yamepatikanwa, tunatarajia kuyazindua Allah akitujalia mwezi wa 4 kuanzia tarehe 5 na tarehe 6 na tarehe 7. Yatazinduliwa kwa sadaka ndogo, sadaka ya shilingi 10,000 tu kama kawaida yetu. Lakini yataambatana na dawa inayoitwa Hamu Plus. Yaani na maana ukilipa shilingi 10,000 kwa ajili ya kupata Feitiço Preto Oil, utapatiwa na dawa inayoitwa Hamu Plus. Hii dawa ya Hamu Plus jamani, imespecialize sana kutatua shida za akina mama na akina baba. Tunapozungumza zile shida za akina mama na akina baba, nyinyi wenyewe mnajua. Kwanza kabisa inaboresha male reproduction system, ule muundo wa uzazi kwa akina baba. Tunapozungumza muundo wa uzazi kwa akina baba, nyinyi mnajua kuna kitu kinaitwa penis, kuna kitu kinachoitwa epididymis, kuna kitu kinachoitwa seminal vesicle, kuna kitu kinachoitwa sperm duct. Hii ndio inaitwa ni male reproduction system, ambapo epididymis iko kwenye testes, na hizi testes ndio zinafanya secretion of sperms, na zile sperms zinakwenda kuhifadhiwa kwenye seminal vesicle. Zikijaa zinatoka kupitia sperm duct, zinakuja mpaka kwenye prostate glands, ambayo hii prostate glands na yenyewe huwa inatoa nourishment and protection. Kwa hiyo vyote hivi vinaboreshwa ili mwanamume awe na uwezo wa performance katika tendo la ndoa. Lakini pia inamkinga hata na tatizo la tezi dume na yale matatizo yanayopatikana katika urinary bladder, kibofu cha mkojo. Ndio maana inatibu mpaka UTI hii. Kwa matatizo ya akina baba, kupata quwwatul jimai, uwe na performance nzuri. Tuko pamoja? Msinitolee macho, ndiyo hivyo. Lakini pia inawasaidia kina mama kufanya menstruation cycle, ule mzunguko ule wa hedhi kuwa vizuri. Lakini pia kwa wale kina mama ambao wanakosa ladha ya tendo la ndoa na kupata maumivu wakati ule wanashiriki tendo la ndoa, inawasaidia. Lakini pia kwa akina mama inaboresha female reproduction system, ule muundo wa uzazi. Muundo wa uzazi kwa akina mama, kuna fallopian tube, kuna ovaries, kuna vagina, lakini pia kuna na mambo mengine. Maana shule tumetoka zamani, kwa hiyo kuyakariri mambo yote kichwani ni vigumu. Lakini pia wako kina mama ambao wanasumbuka sana na uvimbe.
Imma kwenye ovaries au kwenye fallopian tube, uvimbe unaohitaji operation, tumia Hamu Plus, inakwenda kuyayusha huo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kusafisha mirija ya uzazi, wale akina mama wenye maradhi ya ukeni, kutokwa na majimaji ukeni yenye harufu kali, inakwenda kusaidia. Na mambo mengine chungu mzima nitakuja kuyazungumza ili tuingie kwenye dua, ili ikifika saa 6 watu waweze kwenda kuandaa iftari. Sababu ya kufanywa dua asubuhi ili watu waende wakaandae nini? Iftari. Bado sijaeleza kwenye Hamu Plus kumeingia nini mpaka inafanya kazi hivyo. Maanake wataalamu wanasema unapomwambia mtu dawa hii inafanya kazi 1 2 3, mwambie kumeingia nini kwenye hiyo dawa mpaka inafanya hivyo. Na sisi lazima tukuelezeni. Na ndio maana hizi dawa za kihospitali unaandikiwa hasa kwamba kumeingia hiki, kumeingia hiki, kumeingia hiki, kumeingia hiki, ili wewe mtumiaji uwe na imani. Unajua matibabu pia ni imani, mnalijua hilo? Imani ina mchango mkubwa sana katika kufanikiwa. Na imani inaweza ikakukosesha wewe mafanikio. Ukiwa huamini jambo pia unaweza ukakosa mafanikio. Kwa hiyo imani ni kitu kizuri. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala an yahfadhana fima baqiya min al-ayami, atuhifadhi katika haya masiku yaliyobakia ili tuweze kuidiriki tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2024. Tusemeni amin. Amin. Tumeweka utaratibu kila mwezi mtukufu wa Ramadhani kutoa kombe. Kombe ambalo ni munasaba na aya zinazozungumzia Ramadhani. Lakini kombe hili linabatilisha uchawi, linafukuza mashetani, linaondosha hasadi, linang'arisha nyota, linarejesha mvuto. Kombe hili linatolewa kila siku ya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili kwa sadaka ya shilingi 1000 tu, sio kwamba unalinunua. Haya maji ni special. Maji ni special, yananunuliwa 500 haya maji. Haya kuna zafarani, kuna miski, kuna majiwardi. Kwa hiyo ni kama vile unarudisha tu ile gharama, hatuuzi. Lengo ni kukusaidia wewe ulitumie kombe hili ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tena ule wakati wa kuftari ndio wakati wa kutumia kombe. Jana nilieleza wakati Nabiullahi Musa anazungumza na Allah, baina yake yeye na Allah kulikuwa kuna pazia 70,000. Lakini wakati wa kuftari zile pazia 70,000 Allah huwa anaziondosha. Kwa hiyo fungua kombe lako, mwambie Allah wakati ule wa kufuturu. E Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa siri inayopatikana kwenye maneno yako haya matukufu, kama kuna maradhi katika mwili wangu na kuomba uniondoshee, kuna uchawi ubatilishwe, kuna miguso ya kishetani iondoshe, kuna hasadi vijicho. Unanuia matatizo yako, kisha kitu cha kwanza inakuwa ni kunywa ile kombe. Unaweza ukajipaka uso wako au mikono yako na kifua chako. Na wewe ambaye hujafunga kwa dharura, labda uko katika siku zako, ngojea kulitumia ili kombe wakati wanafuturu wale waliofunga, lakini mwisho wa manuizi useme bihaqi saimin, na kuomba kwa haki ya wale waliofunga. Na hata kama si Muislamu, na wewe ngojea wakati ule adhana zinatoka wanafuturu, pia nuia na wewe useme na kuomba kwa haki ya wale wanaofunga. Na nilisema jana tuna Ramadhani 12 tu, yani sisi tuna siku 12 tu ndani ya mwezi wa Ramadhani kuhudhuria kwenye kituo. Sasa hivi zimebaki siku 10 tu. Kwa inshallah jitahidini kupupia hizi kombe na kuhudhuria katika dua. Kwa inshallah kabla hatujaingia katika dua, kwa wale ambao watahitaji kombe watakuja hapa kwa cheka mbili, watalipa shilingi 1000 watapatiwa, na baada ya hapo tutaingia katika dua. Wallahu waliyyu tawfiqi wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.